Naitwa Orestes Medad Rugarabamu, mkurugenzi wa Saore Company Limited. Hapa pembeni yangu ni
Richard Alois Marco, wakala wa Kanda ya Ziwa wa Saore Company Limited.
watu wengi wamekuwa wakihitaji hizi nafasi za kuwa maagent, na takriban sasa kwa kipindi cha mwaka mmoja tulikuwa tumesitisha mambo ya uwakala. Na hiyo ilikuwa ni tu kwa sababu baada ya kuona baadhi ya wakala hawakuweza kuendana na standard za kwetu tunazozihitaji. Unajua sisi tunahitaji international standard za uzalishaji au international standard za ufugaji wa sungura. Sasa kwa mtu ambaye hawezi kukizi vigezo vya kuwa na zile international standard, sana sana katika kutoa service za kuwahudumia wafugaji, lakini elimu bora kwa mfugaji. Tunapokupatia sungura lazima pia tukupatie na elimu. Tusikupatie sungura kama maharage. Sasa huyu Mr. Captain Richard yeye tumeshampatia elimu ya kutosha na tumejihakikishia kwamba tayari sasa ameiva katika ufugaji. Na mwanzoni of course tulikuwa tunampa mtu wakala moja kwa moja, lakini sasa hivi wakala anatakiwa afuge angalau miezi mitatu tuone yeye amefanya nini katika wale sungura aliowafuga, alafu at the end of the day sasa ndo tunaweza tukampa condition za kuwa wakala. Huyu ni wakala wetu ambaye yuko Kanda ya Ziwa. Kwa hiyo wafugaji wote wa Kanda ya Ziwa wanaweza kupata huduma za Saore kutoka kwa Captain Richard. Na wakala wa kwetu sisi Saore ni kwamba ni mwakilishi wetu katika eneo fulani. Ni mwakilishi wetu katika eneo fulani. Anatakiwa atoe huduma zote vile tunavyotoa sisi na amhudumie mteja vile tunavyotaka sisi. Na kwa mujibu wa mkataba wetu, na utaona pale alikuwa na general manager walishasaini mkataba. Kwa hiyo sasa hivi tunataka tunamtangaza rasmi kwamba Captain Richard ni wakala wetu wa Kanda ya Ziwa. Kwa hiyo kama watu wa Kanda ya Ziwa mnaohitaji kupata ufugaji, watu wa Mwanza, watu wa Shinyanga, watu wa Musoma, watu wa Kagera, mnaweza mkapata huduma zaidi kutoka kwa Captain Richard. Lakini mbali na Captain Richard tuna shamba darasa letu pale Muleba ambapo mtu unaweza ukapata urahisi wa wewe kuweza kujifunza. Lakini Captain Richard amejipanga vizuri, ana mafundi ambao wanaweza wakatoa elimu sahihi ya ujenzi wa mabanda. Unajua sungura kama sungura hawa wao sana sana si hawako na magonjwa kama unavyoona kuku. Ila magonjwa ya sungura ni yale magonjwa ambayo mtu atawasababishia. Na tunaanza kucontrol magonjwa kuanzia ujenzi wa mabanda. Tunajenga mabanda kwa maana kwamba lile banda limpe sungura mazingira bora ambayo yataweza kumkinga na upepo mkali, ambao tunasema sasa upepo mkali unaweza kusababisha amonia. Lakini pia tunajenga banda bora ambalo litasaidia, tunasema kitaalamu tunasema safe cleaning. Ni banda ambalo sasa sungura hana nafasi ya kukanyaga kinyesi chake na sungura hana nafasi ya kukanyaga mkojo wake. Kwa hiyo kwa jinsi tunavyotengeneza miundombinu ya banda, hamna nafasi ya sungura kuweza kukanyaga kinyesi chake au mkojo wake. Maana yake tuna control usafi, jambo ambalo sasa tutamweka sungura mbali na ugonjwa mmoja ambao unaitwa coccidiosis ambao unasababisha sungura alishe, na pia unaweza ukapelekea kumuondoa sungura kama uchafu utakuwa umekithiri ndani ya banda. Lakini mbali na hayo, Captain Richard tayari ameshatuletea daktari ambaye tayari tumeshampa mafunzo namna gani ya kuweza kumtunza sungura toka mkulima anapompokea na mpaka anapokuja kuanza kuvuna. Kwa hiyo ni wito wangu kwa Tanzania, ni wito wangu kwa Afrika wa ndani na nje ya Tanzania kwamba sasa hivi milango ya wakala imetimizwa. Cha msingi uwe na vigezo. Vigezo cha kwanza uje ufuge at least miezi mitatu, tuone kama unaweza kuwatunza sungura wetu vizuri, alafu then tunaweza tukaingia negotiation kwamba wewe utakuwa wakala wetu katika eneo fulani. Lakini lazima tufanye practical evaluation kwamba wewe umefanya ufugaji vizuri, na basi tunataka sasa wafugaji na wao wawe mfano kwako. Lakini kama wewe umeshindwa kufuga sungura, kuna mtu mwingine anachukua sungura wiki nzima hajui wanakula nini. Na sungura ni vulnerable sana kwenye njaa. Yeye hali sana kwa sababu ana tumbo dogo, hali sana, lakini pia pale anapohitaji chakula anatakiwa akipate. Sungura ndani ya siku 7 ananenepa, lakini sungura ndani ya siku 7 anakonda. Kwa hiyo tunataka mtu ambaye yuko karibu na sungura wake. Na rahisi sana kufaidi kwa wanyama hawa sungura, mtu anatakiwa ampende yule sungura. Kitu cha kwanza umpende.
Ukimpenda sungura wewe ni bilionea. Ukimpenda sungura wewe ni bilionea kwa sababu unavyompenda vile, kiwango unachompenda ndio kiwango atakacho kupa matunda, ndio kiwango atakachokupa pesa. Usitegemee umchukue sungura umfungie kwenye chumba alafu subiri baada ya miezi mitatu upate hela. Utakuta sungura amekufa na wameshaoza. Utakuta na mifupa, Mr. Captain. Kwa hiyo cha msingi wewe sungura mpende, mpe chakula kwa wakati, apate chakula chake kwa wakati, akae katika mazingira masafi, alafu utaona. Mimi sina wasiwasi na hilo kwa sababu tayari wewe umeshaonyesha hilo kwa vitendo. Basi na imani wafugaji wengi wakifuata nyenendo zako, basi nafikiri mwaka kesho kama huu tutakuwa na kuna wafugaji wengi ambao of course wanatamani waje wajifunze, wanatamani kuja kuona kwenye darasa. Unajua wa China kuna philosophy moja ya China anasema seeing is believing. Seeing is believing. Kwamba ukiona ni kuamini, kuona ni kuamini. But if you touch you remember. Na kugusa ni kukumbuka. Kwa hiyo sasa mtu hawezi kugusa video. Lakini tukiwa na shamba darasa Mwanza, tukiwa na shamba darasa Kanda ya Ziwa, basi inaweza ikawa rahisi kwa wafugaji wetu kuja kuna kuona kwa vitendo. Kwa hiyo ujipange, ujipange. Kuna wafugaji wengi kutoka Musoma, kuna wafugaji wengi kutoka Mwanza, kuna wafugaji wengi kutoka Kagera ambao tunatamani watapata huduma yako. Karibu sana.
Asante sana. Labda ni waasi wa wafugaji wanaotaka kufuga ili wawe kuwa wanafamilia wa Saore Company Limited. Kwa pale Mwanza tutakuwa tuna shamba darasa Igoma ambako ni jirani kabisa, tutaweza kuhudumia Mara, tutahudumia Ukerewe, na Ukerewe kuna watu wengi nimeshapata simu zao wanahitaji kufuga, lakini pia Sengerema wanahitaji kufuga na Shinyanga. Kwa Bukoba tayari tuna vituo viwili ambao Ikondo pamoja na Izimbia, na tumeshapata wateja wengi kutoka Karagwe. Kwa hiyo wote hao wanahitaji kufuga, na sasa hivi tuko kwenye mchakato tunawapelekea miradi. Kwa hiyo tunawakaribisha sana, tunaombea njoo tufuge, kwa sababu watu waachane na yale mazoea. Kuna watu wengi kila wanaponipigia simu wanalalamika kuhusu ufugaji wa kuku, mbuzi, ng'ombe. Njoo tufuge sungura ambaye ni mnyama mdogo, lakini anaweza akarudisha gharama zako zote ndani ya miezi 3 au 4 ukilinganisha na wanyama wengine. Asanteni sana. Asante.